Tutakwenda huko.
Mwambie anasema Mwanza nzima ina maji, issue sio Mwanza nzima kuwa na maji, issue ni miundombinu.
Mbinu ndio tunaifanyia kazi. Ndio sasa tunaifanyia kazi hiyo.
Hivyo anasema hajui kuna watu utaifanyia kazi.
Lakini hatuwezi kufanyia kazi kienyeji. Ni lazima tufanye nini? Studies. Tu design tuweze, kwa sababu kumbuka kwamba kuna issue ya mazingira. Pamoja na kwamba tunafanya hili tunalofanya lote, lazima tulinde nini? Mazingira. Kwa sababu mazingira yetu tusipoyalinda ni athari kwa nini?
Mazingira.
Kwa kizazi chetu cha sasa na cha baadaye. Kwa hiyo lazima tuidesign miradi hii tuweze kuhakikisha kwamba tunavyoitekeleza haiwezi kuleta athari yote kwa mwanadamu au kwenye mazingira ambayo tunaishi. Kwa tuko kwenye process hiyo, process ya kuandaa chochote, hata ukitaka kuandaa chakula kuna utaratibu wake. Huwezi kukurupuka tu ukaenda kwenye jiko ukaanza kupika. Lazima uandae. Kwa sehemu kubwa tumeitumia kwa mwaka wa fedha uliopita na mwaka huu, sehemu kubwa tumetumia katika maana gani? Kutekeleza miradi michache ambayo tuko nayo, lakini na kuandaa miradi mingi. Nikuhakikishie kwamba baada ya mwaka huu miradi itakuwepo zaidi ya miradi 300, 400 ya utekelezaji. Kwa kila ambapo pale serikali inapopata fedha za uwekezaji, itakuwa tunaongeza kuongeza miradi. Lakini sio hiyo tu, bado pia tunawahamasisha private sector, watu binafsi kuja kuwekeza.
Sawa.
Huwezi kuwakaribisha watu binafsi bila kupanga, bila kuandaa. Kwa tukishaandaa itakuwa rahisi kusema kwamba tunalo eneo hili hapa, mwenye uwezo wa kuja kuwekeza aje awekeze. Kwa haya yote ni maandalizi ambayo tunayafanya kupitia serikali ya awamu ya sita.